Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hii leo tarehe 10 Juni imefanya mkutano na asasi za kiraia katika mfululizo wa mikutano na wadau mbalimbali zinazohusu kutoa taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Akizindua mkutano huo katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, jaji mstaafu wa mahakama ya rufaa ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mbarouk Salum Mbarouk, amesema lengo la kukutana na wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia ni kufikisha taarifa sahihi na kwa wakati kwa wananchi zinazohusu zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Ndugu wawakilishi wa taasisi za kiraia, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa mbalimbali za maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi kwa zoezi la uboreshaji wa daftari. Maandalizi hayo pamoja na mambo mengine yanajumuisha uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa daftari, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Katika mkutano huu, mkurugenzi wa uchaguzi pia atakuwa na mada itakayozungumza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na wataalamu wa TEHAMA watawapitisha kwenye mfumo wa uandikishaji na vifaa vitakavyotumika.
Kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, zoezi hilo linahusisha uhakiki wa vituo, ununuzi wa vifaa pamoja na ushirikishwaji wa wadau mbalimbali kuhusu mchakato wa uboreshaji utakaoanza rasmi tarehe mosi Julai mwaka huu mara baada ya kuzinduliwa rasmi na Waziri Mkuu huko mkoani Kigoma.
Kama nilivyotangazia umma, uboreshaji huo utazinduliwa mkoani Kigoma tarehe 1 mwezi wa Julai mwaka 2024, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge. Ndugu wawakilishi wa taasisi za kiraia, na kama mnavyokumbuka, kati ya tarehe 24 na tarehe 30 Novemba mwaka 2023 tume ilifanya uboreshaji wa majaribio katika kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara, kata ya Ng'ambu iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati wa uboreshaji wa daftari.
Wawakilishi na taasisi za kiraia zilizoshiriki katika mkutano huo wameipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wamekiri kwamba mkutano huo umekuja kwa wakati na watu sahihi, kwani asasi za kiraia ndizo zinakutana na raia moja kwa moja.
Binafsi naipongeza tume kwa mkutano huu kuzileta taasisi za kiraia kuwepo hapa, kwa sababu ninaamini kwamba taasisi za kiraia zinakutana moja kwa moja na jamii kwa upana zaidi kuliko hata serikali yenyewe. Kwa hiyo hii itaenda kuongeza uweledi, uelewa, na tumeona idadi ya Watanzania imeongezeka kutoka mwaka 2018 mpaka 2022, watu milioni 65.5 sio kidogo. Kwa hiyo tunategemea kupitia hizi uhamasishaji unaofanywa na Tume ya Uchaguzi utaongeza tija, utaongeza elimu, kutakuwa na uelewa mkubwa sana, na tunategemea kuona watu wanaojiandikisha ni wengi na wapiga kura ni wengi pia.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 idara ya 74 kipengele cha 6, pamoja na majukumu mengine, imeipa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara.
Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 ibara ya 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na kipengele cha kwanza cha mwaka 2024 ambacho kinaweka sharti kwa tume kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu unaomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Albun Mwedadi, Mlimani TV.